Kazini amtafuta mlokole. Shetani yupo kazini amtafuta mlokole. Ni kitu gani kinachokufanya uchukue mchele wa zamani na mchele mpya uchanganye, useme ni wa zamani, useme nusa mteja ni wa zamani, akifika nyumbani hey, anapopika mwingine wali unaiva, mwingine unakuwa mbichi. Kwa njia hiyo mlokole wa leo kufika mbinguni itakuwa ngumu. Leo sisazi kichwa nikiangalia muuza maziwa anachukua mila, anachukua unga, anakoroga, anachanganya ili anapouza maziwa yasipungue kwenye kindoo, lakini azidi kuingiza pesa. Mpendwa, kwa njia kama hiyo hatafika mbali. Mungu amekuona, angali serikali haijaona unachokifanya. Nakuja kwa muuza mboga za majani, mboga iliyokomaa naweka teke nje, alafu anakuambia shika mboga hii ni teke, kwenda kupika nyumbani, ile ukoroge, mwiko unaruka, unatoboa chungu, kufumba na kufumbua mboga kwenye majivu. Aliyekudanganya ni mwenda mbinguni. Nakuja kwako wewe muuza nyama buchani, kitu gani kinachokufanya uwe mwizi? Nusu kilo unampimia mtu kwa 5,000, huku ukimdanganya ukisema ni kilo moja. Ameagizwa na jirani yake, nyumbani unakuwa ugomvi, anashikwa wizi, kumbe uliowaibia ni wewe muuza nyama buchani. Leo upone, na nipo tayari tukutane ana kwa ana, ijapo ujumbe utakuwa umekukwaza. Unajua mtu anapokuwa na maswali na majibu anayo. Nakuja kwa wewe mshona nguo, naleta pesa ya lainingi, naleta kitambaa na pesa ya mashono. Kinachokufanya niwekee visepe nini kwenye nguo yangu? Huo ni wizi. Unajiita naenda mbinguni. Mbingu haipo kwa njia hiyo. Ewe muuza ndizi mbichi, unakata ndizi iliyokomaa, unamwonyesha mteja, unasema zimekomaa, lakini unayomuuzia ni ndizi teke. Anafika nyumbani anakuta umemuuzia ndizi teke, si ndio ulivyomuonyesha? Lakini huku natangaza kwamba kanisa langu ni la kiroho. Mimi nakwambia kanisa lako ni la uroho. Lazima uwe na tiketi. Tiketi uliyo nayo ni feki. Usipokubali leo kubadilika, ufanye biashara na Yesu. Nataka nikwambie habari moja. Kuna baba mmoja ilifika siku 40, yeye tabia zake akijihimu kubeba pombe huwa anakojolea mkojo mle, ili mkojo uite wateja aweze kuzuza pombe zake. Kumbe ile siku amechelewa, amekuta wateja wamefika, kwa sababu siku zilifika, ameingia, amechanganya pombe zake, amekojolea mkojo, mteja namuona. Yule mteja hakunyamaza, maana siri ya watu wawili sio siri. Akayabeba na kuyapeleka kwa watu wengine. Lakini kwa sababu shetani, mtu akiwa mataifa amepigwa upofu, pamoja na kwamba aliona ule mkojo, anaendelea kuzinywa zile pombe. Ipo siku ataona kinyesi kwenye pombe pasipo kumwamini Yesu, bali ataendelea kuzinywa pombe. Umeokoka nini mpendwa? Umeokoka nini mpendwa? Kweli serikali inakuamini kwamba ni mfanyabiashara, lakini Mungu wangu amekuona biashara yako sio halali. Kimbo nyingine umekata, umeweka ndani kwenye kimbo nyenzie, ili unavyopima chakula kijae haraka, umuibie mteja huku umepokea pesa. Lakini unasema nimeokoka, naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Hakuna mbingu ya wizi. Nakuja kwako ewe mpendwa mjane unayejiita mjane mchana, mpaka serikali inakuhurumia, lakini usiku ni mke wa mtu. We, leo hiyo message Kufika isome kwa mikono yote miwili, na kama utakuwa umekwazika, tutaonana uso kwa uso, maana Mungu amenipa kazi ya kuzunguka. Yawezekana hiyo siku taniona ninavyozunguka, tutajibizana ana kwa ana. Oh. Nauliza, umeokoka mpendwa, unaenda mbinguni? Ukubali kutubu kuliko ukapoteza muda humu kanisani. Mbinguni siendi. Usije kufananishwa na msafiri ambaye hana tiketi. Muda wote atashushwa tu akitupwa polini, aliwe na simba. Hey. Hivyo hivyo mlokole ambaye Yesu hayupo ndani, hauna tiketi. Kwa sababu unakoenda huwezi kulipeleka kanisa lako, apelekwe Yesu. Maana ukimpeleka Yesu hakuna sehemu ambayo hawamjui. Unaweza ukaenda sehemu ambalo hawalijui hilo kanisa lako we, maana utataja jina la kanisa lako hawalielewi we. Ukimbeba huyu Yesu popote pale, Baba anajulikana. Ukisema nimeleta habari njema, huyu Yesu anaokoa, kwa maana dunia yote huyu Yesu ametambulikana. We. Hata mtoto mdogo ukimweleza Yesu anamjua. Hey. Acha jina mpendwa la kanisa lako halikupeleki mbinguni. Hata siku utapofika ya kuondoka utaenda na mwanadamu. Dhambi iogope mwenyewe mwanadamu, iogope kama vile upupu. Mganga wa kienyeji siku moja akaenda mfanya biashara kwamba naomba dawa niwe navuta pesa. Kumbe na mwingine ameenda ameomba dawa, wanapovuta pesa yake wasifanikiwe. Yule mganga akampa upupu, akasema upupu huu ijapo iwaye yote, atakayevuta pesa yako atakuja katika ulimwengu wa giza, na wote utamwagia upupu katika ulimwengu wa giza, asipate tiba hata angeenda hospitali zote. Yule alipomwagiwa ule upupu, aliyekuwa anavuta pesa mwenzie akaenda hospitali kama imeshindikana, akaenda kwa majani kama imeshindikana, akaamua kusalenda kumwendea Yesu. Ijapo dhambi yako ni kubwa sana, lakini mwana wa Mungu ni mwenye rehema. Na wewe nakusihi leo, mpokee Yesu awe ni Bwana Mwokozi wako. Huko ndiko utajiri upo ambao hautapata majuto, na Mungu akubariki.